Habarini za mchana ndugu zangu wanahabari, habarini wapenzi wa ligi kuu ya NBC ambao mnatufuatilia muda huu mkiwa majumbani kupitia Azam TV. Karibuni katika mkutano maalum kwa ajili ya kutangaza ratiba ya ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024 ambao unakwenda kuanza rasmi Agosti 15 na utakwenda kutamatika Mei 29. Mbele yenu nipo na afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu Tanzania Mr. Almas Kasongo ambaye atakwenda kutupa maelezo mafupi kabla hajatangaza rasmi ratiba hiyo ambayo nimetoka kuieleza hapo awali. Karibu sana, zungumza na wanahabari ambao watatusaidia kufikisha ujumbe wetu kwa wapenzi wa ligi kuu ya NBC ambao kwa hakika walikuwa wakisubiri kwa hamu sana ratiba ya ligi hii na maneno yalikuwa mengi sana. Yote hayo ni kwa sababu ya kiu ya watu kufahamu nani anaanza na nani kwenye msimu huu ambao kwa hakika tunaamini unakwenda kuwa bora zaidi ya msimu ambao umetamatika. Karibu sana.
Habarini ya saizi, karibuni katika mkutano wetu na waandishi wa habari. Ajenda kuu ikiwa utangazaji rasmi wa ratiba ya ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024. Waswahili wanasema kimya kingi kina mshindo, lakini msingi wake mkubwa ni kuona namna gani ambavyo tunapotangaza ratiba yetu basi ratiba inakuwa rafiki katika mazingira yote ambayo tunakabiliana nayo. Kabla tujatangaza ratiba yetu rasmi, ningependa kushare baadhi ya highlights kuelekea kwenye kutangaza ratiba yetu ambavyo vimetupelekea kuakisi ratiba yetu ya msimu wa 2023 2024. Kama tunavyojua ligi kuu ya NBC mbali na timu zetu kushiriki ligi hiyo, lakini pia kuna timu zetu nyingine ambazo ni timu zetu nne ambazo zimepata uwakilishi wa kushiriki mashindano yale ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup kwa maana ya Simba, Yanga, Azam na Singida. Hiyo nayo ilikuwa ni consideration mojawapo katika utayarishaji na undaaji wa katiba. Lakini pia kama mnavyojua tuna mashindano mbalimbali ya timu za taifa, lakini pia ya vilabu vyetu pia vya ndani ambavyo lazima ratiba yetu iweze kuakisi hayo mashindano ili ratiba yetu iweze kuwa rafiki. Kwanza kabisa tuna mashindano ya Mapinduzi Cup. Sisi sote ni mashuhuda, tumekuwa na mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yamekuwa yakishirikisha timu zetu za Tanzania bara kwa kipindi chote cha mashindano haya tangu yameanzishwa, na mara nyingi tunakuwa na timu zisizopungua 5 katika hilo shindano. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba shindano la Mapinduzi Cup ambalo linaanzaga Januari mosi mpaka Januari 13 limekuwa sehemu ya mpango wetu wa ratiba kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Lakini tumekuwa na shindano